Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize kwa msanii wake ambaye anafahamika kwa jina la IBRAH. Tunafahamu kwamba IBRAH bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana hapa Bongo tokea awe introduced kupitia lebo ambayo iko chini ya Harmonize Konde Boy, lebo inakwenda kwa jina la Konde Gang. So IBRAH tokea awe introduced ni kwamba ameachia track tofauti tofauti, na hivi karibuni amefanya kazi na moja kati ya wasanii ambao ni kama upcoming, ni moja kati ya watu ambao wana trend sana kwa sasa. Huyu hapa si mwingine bali jamaa anaitwa Kinata MC. Ni msanii fulani hivi wa singeli ambaye amekuja na staili ya tofauti kabisa ya kuimba singeli kwa Kiingereza. So IBRAH amepata connection na huyu jamaa kupitia Harmonize, and then wamefanya ngoma, na ngoma inaitwa Don't Let Me Go, ambapo humo ndani kuna ile mistari ya singeli ya Kiingereza. Lakini ukiachana na hilo sasa ni kwamba huyo jamaa aliyeimba singeli na IBRAH amemuomba Harmonize amsaidie amsaini katika lebo ya Konde Gang. So ameongea kwa kilugha, lugha ya Kimakonde kumuomba Harmonize amsaidie kwamba amsaini katika game ya Konde, katika lebo ya Konde Gang ili na yeye pia awe moja ya wasanii ambao wako pale. So huyu jamaa yeye ni Makonde kama vile Harmonize alivyo pamoja na IBRAH mwenyewe. So ameongea kilugha ili mradi tu apate hiyo nafasi. So watu wengi sana wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hilo. Kuna mtu hapa anaitwa Official Aslam amesema kwamba kwa kweli Konde Gang ni kikundi cha wauni. Huyu amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa akasema kwamba toa songi lingine tuone kama ina appetite kama Don't Let Me Go ndio usainiwe Konde Gang. Huyu ametoa hivyo, anaitwa Vanessa Halo. Huyu hapa anaitwa KJ Muka amesema kwamba bwana kikundi cha kwaya. Huyu hapa anaitwa Salum Hassani amesema kwamba wewe uje Konde Gang ufanye nini, we pambana kivyako. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hiki kimkonde ni cha wapi? Huyu ni Badman 360 TZ. So huyu jamaa alikuwa anaomba nafasi pale Konde Gang. Na tunafahamu kwamba Konde Gang pale kuna Makonde wengi kama vile IBRAH, bila kumsahau mpiga picha na watu wengine kibao akiwemo Harmonize mwenyewe. So ukiachana na hilo, nataka nizungumzie tena issue nyingine ambayo imehappen hapo hapo Konde Gang kutoka kwa Harmonize pamoja na msanii wake huyo IBRAH, ambapo ni kwamba bwana IBRAH, Harmonize kwa mujibu wa the way alivyoona kazi ambayo amefanya IBRAH mpaka sasa hivi alipofikia, na kazi alizoachia na the way zilivyokuwa responded kutoka kwa mashabiki, basi Harmonize moja kwa moja amepitia ukurasa wake wa Instagram akampongeza IBRAH kwa kuandika kwamba congrats my bro IBRAH TZ, proud of you Chinga, kwa hatua uliofikia, unahitaji record label yako, audio tupu. Akaandika hivyo afu at Kinata MC. So baada ya ile audio kutoka na kufanya vizuri na kupokelewa vizuri mtaani, basi Harmonize amekuwa kama vile amejiamini kabisa kwamba kuona kwamba kweli IBRAH ana influence kubwa na ana potential katika game hii ya Bongo Flava. Kwa hiyo alikuwa na suggest kama amesema kwamba IBRAH ana deserve na yeye pia kuwa na lebo yake. Yaani ni kitu ambacho anaonyesha kwamba yeye hana ile issue ya kuzuia zuia vijana. Nadhani sasa hatujajua kama iwapo kama IBRAH akiwa mkubwa kiasi hicho kama the way Harmonize anavyoona na akastahili au akafungua lebo yake, je, kutoka pale Konde Gang atalipishwa pesa au atatoka free charge? So hatujajua kuhusiana na hilo, lakini Harmonize amegusia kidogo kuhusiana na hiyo issue ya IBRAH, kwa the way alipofikia anastahili hata kufungua lebo yake ya mziki kama the way vile Harmonize alipofungua lebo yake ya mziki ya Konde Gang ambayo imemintroduce IBRAH kwa wananchi. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na maoni hayo ya Harmonize. Maana ameandika mara kadhaa, kaandika kabisa tena congrats my bro, proud of you Chinga, kwa hatua uliofikia unahitaji kufungua lebo yako. So tunasikilizia kama je kweli hicho kitu kitatokea mwaka huu au miaka ijayo, lakini watu wametoa maoni yao kuhusiana na hilo, kuhusiana kama kwa mfano huyu hapa anaitwa Wasline amesema kwamba bwana ushamba unamsumbua yeye, afanye vitu kwa hatua, ila anafanya kushindana na WCB. That's madness. Haiwezekani kuwa na tija kwa upande wake wala kwa hao wasanii wake. Vumilia Olena amesema kwamba ila Mzunde sometimes sio mzuri kabisa. Huyu hapa anaitwa Tata.Hamisa amesema kwamba alafu na nyinyi SNS, ngoja tuishie hapo. Huyu hapa mwingine anaitwa Tanzania Beauty Couples amesema kwamba bwana, Anatafuta kuzungumziwa tu huyo msanii wake, hata hapa kwetu Mbwinde watu hatumjui. Huyu hapa anaitwa Mama Babra mmoja amesema kwamba hawa ni wapuuzi ndio wanasababisha mzunde kuonekana ni haramu. Huyu mwingine amesema kwamba bwana mzunde upigwe marufuku. Nikisema mzunde nazungumzia kile kilevi ambacho watu wengi sana au vijana wanavuta. Huyu hapa mwingine anaitwa David Mwakitalu mmoja amesema kwamba bwana, tusiwadanganye wasanii wetu, kuwa na record label si jambo la kutamka mdomoni tu, ni zaidi ya uwekezaji. Nadhani IBRAH ana mengi ya kujifunza na kujiandaa kabla ya hapo. Bugu 5 Star amesema kwamba bwana Ibrahimu mwenyewe anahitaji lebo ya kumkuza. Huyu hapa anaitwa Real Buffalo amesema kwamba bwana, kuna mambo yanachekesha sana. The Boy Henry amesema kwamba bwana, akacheka sana akasema ha ha ha, afu vijana kama hawa ndio wanasababisha mzunde uonekane haramu aisee. Alafu akasema kaa. So watu wengi sana wamekuja kushangazwa na uamuzi ambao au kitu ambacho ameposti Harmonize Konde Boy kuhusiana na issue ya IBRAH afungue lebo yake. Yani kimekuwa ni kitu kama cha ajabu sana, kwa sababu ukitazama kwa hatua ambayo yuko IBRAH, watu wengi sana wanaona kama vile bado sana anahitaji kujifunza vitu vingi na anahitaji kupata exposure zaidi ili awe na potential ya kufikia level hiyo ya hata na yeye pia aje kufungua lebo. Kwa hiyo kufungua lebo sio kitu cha holela holela au kitu cha holele mama. Watu wanaona kama vile Harmonize amezungumzia hilo swala mapema mno kwa IBRAH kufungua lebo, na wengine wameona kama vile Harmonize alikuwa amelewa, au kuna wengine pia wameweka comment ambazo zinahusiana na kwamba kwa kitu ambacho amekisema Harmonize kinaonyesha kwamba alikuwa tu anatafuta sababu ya kuzungumziwa ili IBRAH naye azungumziwe, watu wamfuatilie kwamba je, ana nini hasa mpaka Harmonize amesema hivyo, na lengo la hapa lilikuwa ni kupromote zaidi issue ya kazi, yani kupromote hii kazi ambayo imetoka hivi karibuni. Kazi inakwenda kwa jina la Don't Let Me Go ambayo amefanya Kinata MC pamoja na IBRAH wa Konde Gang. So hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na swala hilo, ambapo swala hilo linaonyesha kabisa kwamba watu wengi sana wamekuja na maoni negative. Sio kwamba maoni mengi sana hayajawa positive kama vile labda watu wengi walikuwa wanategemea. Wengi wameonekana kuicrush hii point ya Harmonize kusema kwamba IBRAH afungue lebo yake. Wanaona kama vile bado IBRAH ni msanii mchanga na anahitaji exposure zaidi. So na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka pia maoni yako katika comment section. Tutakuwa tunapitia pitia, tutakuwa tunajadili na kuzungumzia suala hili la kusema kwamba IBRAH baada ya kufanya kazi na Kinata MC msanii wa Singeli, kwa sababu ni kitu ambacho kimemkosha sana Harmonize baada ya kumwona kwamba IBRAH ana uwezo wa kuswitch kutoka kwenye R&B na Bongo Flava ambayo watu wengi sana wamemzoea tokea atoke katika game hii ya Bongo Flava na kuingia katika mziki huu hapa wa Singeli. So ni kitu ambacho kimemimpress sana Harmonize mpaka akasema hivyo. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.